Jejea, hii hapa ni STL Media Tanzania. Wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube hapo, hebu bonyeza hapo kwenye kialama chekundu hicho, halafu weka na alama ya kengele hapo, ili tuende sawa uweze kupata update za kila siku ambazo tutakuwa tunapandisha hapa kwenye channel yetu. Na leo kwenye kipindi cha Tuongee kuna mada hapa, ni mada ya wanandoa, lakini hii ni kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa fanya mazungumzo magumu na mpenzi wako ambaye unataka ufunga naye ndoa. Hii tunajizungumzia kwa sisi wanaume, kwamba we mwanaume fanya mazungumzo magumu na mpenzi wako ambaye unataka uingie naye kwenye ndoa, kwa sababu unajua ndoa nyingi leo sio kwamba hazidumu kwa sababu ya kukosa upendo, hapana, hazidumu kwa sababu ya hayo maswali magumu mnashindwa kuulizana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zinakufa baada ya mwaka mmoja, mitatu. Yaani ndoa nyingi za siku hizi hazitoboi miaka 5, zinakufa. Sio kwamba watu hawapendani, hapana. Ni kwa sababu ni kwamba kuna maswali ambayo ilitakiwa waulizane kabla ya kufunga hiyo ndoa. Maswali mfano sasa, mfano maswali magumu ambayo ulipaswa kujadiliana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Swali la kwanza ni hili hapa. Je, wote tutafanya kazi au baba peke yake? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, maisha yetu yatakuwa ya biashara au ya kuajiriwa? Inabidi umuulize huyo mpenzi wako kabla ya kuingia kwenye ndoa kwamba maisha yetu yatakuwa ya biashara au ya kuajiriwa, ili baadaye msije mkaleteana noma. Umeona? Halafu ya tatu, je, kipato kitakuwa wazi kwa wote au siri ya kila mtu? Inabidi muulizane hapo kwamba mimi mshahara wangu kwa mwezi si kiasi kadhaa, na mshahara wa mke wangu ambaye nitakuwa nimemuoa kipindi hicho, inabidi nimuulize, tuulizane yani kwamba bwana, je, hii mishahara itakuwa wazi kwa kila mtu au mimi nijue mshahara wangu ni shilingi ngapi peke yangu na huyo mke wangu nisiujue mshahara wake? Hilo ni swali la kuulizana. Swali la nne, je, pesa zetu mtaweka kwenye joint account au kila mtu aweke separate? Kwamba mtaweka kwenye account moja au kila mtu aweke kwenye account yake? Ni maswali ya kuulizana hayo, ni maswali ya kuulizana hayo. Wewe na wewe mpenzi wako ambaye mnapanga muingie kwenye ndoa, mnabidi yani kwamba muulizane, yani hayo maswali ni magumu mno kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili ndoa yenu iweze kudumu. Swali la tano, je, gharama za familia, yani inamaanisha ada, kodi, chakula, mavazi, matibabu, nani atabeba hayo majukumu? Baba peke yake au wote? Ni maswali ya kuulizana hayo. Kwenye majukumu ya familia anabeba nani? Mtabeba wote au baba peke yake? Kwa sababu tushazoea kwamba kwenye familia mzee ndo anahudumia kila kitu pale nyumbani, yani matibabu, malazi, yani matibabu, umeona, vyakula pale nyumbani na kila kitu, ada, kodi. Inabidi muulizane hayo majukumu mtabeba wote au baba peke yake? Kwa sababu nyinyi si mnajua wanangu, nyinyi si mnajua kwamba hela mwanamke hailiki. Inabidi muulizane hapo, maana mwanamke hata, yani mwanamke hataki kukopesha hela, si mnaishi wote ndani pale, ile hela si mmekopeshana ile kwamba amekukopesha mwanamke hela, bwana baba watoto wangu, bwana chukua hii 100,000 hii nimekukopesha. Ile hela 100,000 ile, wewe baba unanunua vile vitu pale nyumbani, mnakula wote, lakini mwisho siku mshahara wako umeingia, mwanamke amejua tu kwamba hela imeingia, ile hela anaidai, na wakati ile hela mlikula wote. Kwa hiyo inabidi muulizane hapo, mjue nani anabeba ile show ya familia pale nyumbani. Lakini ya sita, je, mmoja atabaki nyumbani au wote tutaenda kufanya kazi? Inabidi muulizane hilo. Hayo ni maswali magumu hayo, unatakiwa muulizane wewe na mpenzi wako ambaye mtaka muingie kwenye ndoa, kwamba je, mmoja atabaki nyumbani au wote mtaenda kufanya kazi? Na kingine hapa ya saba ni kwamba uchumi wa familia utasimamiwa na nani? Mume peke yake au wote kwa pamoja?
Uchumi yani wa familia utasimamiwa na nani? Inabidi muulizane na huyo mpenzi wako ambaye anataka muingie kwenye ndoa. Yaani mjue kabisa uchumi wa familia anasimamia nani, wote au mume peke yake. Hiyo ni saba. Ya nane, je, kipato cha mke kitasimamiwa na mume? Na kama ikiwa hapana, kwa nini mume amruhusu afanye kazi huyo mwanamke? Unajua natakuwa na dimbili uweze kunielewa kwa haraka. Ila ukishamaliza kuangalia hii clip au hii video, rudia kuiangalia tena ili unielewe. Sawa? Hiyo ni nane hiyo. Umeona? Lakini pia mtakapoyakwepa haya maswali mkiwa wachumba, mkihofia kwamba mtagongana kimtazamo, mnakimbia kujua ukweli, lakini mkiamua kunyamaza, mwisho wake mtajikuta mnashindwana ndani ya ndoa, kwa sababu kila mmoja alikuwa na definition yake ya ndoa. Sijui unanielewa? Lakini ya tisa, je, kukopa kutakuwa jukumu la nani? Na ulipaji wa mkopo utaamuliwaje? Kwa sababu tushaona ndoa nyingi unakuta mwanamke baba yani hayupo, ameenda labda mishe huko, ameenda kazini na nini. Alafu anapita mua pale nyumbani, unajua mua ndo anakopesha kopesha sana nanilia hawa hivi mavitu vitu haya. Anapita pale mama anakuwa, mama anakopa nini. Muone. Alafu mzee ajui. Ukisharudi wewe sasa mzee nyumbani, mama anakwambia bana, hapa leo mtu fulani kapita, nimechukua kitu fulani hapa. Labda mfano nimekopa feni. Sasa je, huo mkopo analipa nani? Atalipa baba au mama? Na wakati huo unakopa mimi sikuwepo. Ndio hivyo vitu vya kuanza kuulizana kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa. Kwa sababu mfano kama mimi hapa, mimi kama ndo naishi na mke wangu, alafu nikute tu nimeenda zangu kazini narudi, kakopa kitu ambacho hakunipigia simu kuniambia kuwa mume wangu nakopa kitu fulani hapa, je, ni sahihi au sio sahihi? Mimi nikirudi nitakuzingua, kwa sababu hauwezi kukopa kitu alafu mimi nisijue, alafu mimi ndio kichwa cha familia hapo nyumbani. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo ya kujiuliza, ya kuulizana kabla ya kuingia kwenye hiyo ndoa, wakati bado mpo wachumba. Umeona? Ehe. Yaani inabidi mkubaliane kabla ya harusi, muelewane kabla ya pete, zungumzeni magumu kabla hamjaingia kwenye ndoa. Kumbuka, ndoa bora si kukimbilia tu, bali ni kujengwa juu ya maamuzi ya ukweli na uwazi. Umeona? Ndoa si hisia pekee na sio msisimko. Ndoa ni maisha halisi. Sijui unanielewa? Ni makubaliano ya uwajibikaji, maono na namna ya kushirikiana. Mfano wa swali la mazungumzo magumu kwa mpenzi wako. Toa maoni yako. Kwa mtazamo wako, pesa za mke ni za wote au za kwake peke yake? Umeona? Eleza kwa nini umesema hivyo. Tetea jibu lako. Ngoja nirudie tena. Mfano wa maswali magumu ambayo unatakiwa umuulize mpenzi wako. Toa maoni yako kwa mtazamo wako wewe. Je, pesa za mke au ni za wote au za kwake peke yake? Eleza kwa nini umesema hivyo, afu tetea hoja yako. Upendo pekee hauwezi kuendesha ndoa, si unaelewa? Kuna mambo makubwa yanafanya ndoa ife, yakikosa majibu yanawasha moto, ndoa inavunjika. Eh bana, ulikuwa na mimi hapa Chijo Mziwanda, au sio bwana? Toa maoni yako. Na hii ni STL Media Tanzania. Asante kwa kuwatch. Asante kwa kusubscribe channel yetu. Usiache kutazama kwenye channel yetu. Fuatilia kila siku, kuna vingi vya kujifunza kutoka kwetu. Asante.